Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Siku ya jana Pendo, kwa ambaye kupata nafasi ya kusikiliza, tulikwama pale ambapo Pendo ametuambia mume wake amebadilika sana. Mabadiliko ya mume wake yeye mwenyewe yanamshangaza. Kutoka kwenye vipigo, kutoka kwenye kudharauliwa, haya yeye ameyapitia, lakini sasa hivi moto umewaka kwa mke mwenzake. Na yapo maneno ambayo mke mwenzake amekuwa akimwambia Pendo, naona mwenzangu umeamua kunizidi, naona hata unitetei tena, kwa sababu huyu mwanaume anaponipiga wewe unakaa tu kimya uzungumze. Lakini mimi nilikuwa nipo mkimya kweli na nimekuwa mtulivu mara zote. Mimi nimekuwa nikitulia. Nimekuwa nikitulia. Hata nyakati ambazo mume wangu alipokuwa akilalamika, simtaki huyu mwanamke. Mwanamke amenirudisha nyuma mimi. Mwanamke simuelewi. Mwanamke ana kiburi. Mimi nilikuwa nipo kimya tu. Ikafika nyakati mwanamke ananiambia, mbona unitetei? Mbona uzungumzi kitu? Mimi nikawa natafakari na kushangaa. Mbona mimi kipindi ambacho napata mkongoto ananipiga huyo mwanaume, mbona yeye alikuwa anitetei? Tena yeye ndo alikuwa anachochea. Anasema mpige huyo mwanamke ambaye hata hajielewi, mwanamke ambaye hata hajui kitu gani kinachoendelea, mwanamke ambaye kila siku ni bahati mbaya. Nakumbuka mateso ambayo mimi nilikuwa nimeyapitia, kama kulala kwenye godoro chini kabisa, godoro limewekwa tena chumba ambacho hakina sakafu. Wakati nilikuwa na ujauzito ule wa mwanzo kabisa. Haya mimi nayakumbuka, si kwamba nimeyasahau, ninayakumbuka. Lakini ilifika nyakati mimi nikainua mikono nikamwambia Mungu, inatosha. Inatosha, kwa sababu kama ni mateso na kama kuna njia zote za kufanya ili mwanamke huyu aondoke amuache mume wangu, zote nimezifanya. Cha kwanza niliomba Mungu mume wangu akose, afukuzwe kazi, kwa sababu huenda ikawa kiburi cha pesa huyu mwanaume kinampa kiasi cha kwamba anatoa pesa, na baba yake alipokuja wazazi wake wakasema pesa anayo mtoto wetu, hivyo ana uwezo akawa na wanawake wawili. Hata baada ya mume wangu kufukuzwa kazi, bado mwanamke alisema hata kama muache mume wangu. Ndo kwanza mapenzi yakaendelea. Ikafika nyakati nikaomba Mungu anihurumie, nikamwomba Mungu atusaidie tena mume wangu akarudishwa kazini. Napo bado mwanamke ndo kwanza alizidisha upendo kwangu mimi tena, kwangu mimi bi mkubwa. Akasema hakuna ajabu yoyote, tuna uwezo wa kuishi wanawake wawili humu ndani. Akawa anahimiza upendo. Na hata nilipomuuliza cha tatu, kwa nini wewe hutaki kutoka ukatafute maisha yako Zainabu, ukamtafute mume wako, huyu ni wa kwangu mimi? Jibu alilonijibu nilijua kabisa hapa siwezi tena, sina uwezo wa kuachanisha. Alinijibu akaniambia, mume wako ni kama mboni za macho yangu, na siku anayokufa basi mimi nakuwa kipofu. Hii ikaashiria wazi kabisa hawezi kuondoka kesho, hata kesho kutwa katika mapenzi. Na ananiambia nampenda sana mume wangu. Baada ya kupata hizi kauli na kukata tamaa, basi nikanyosha mikono mimi nikawa namuomba Mungu, lakini nakaa kimya, nasubiri Mungu mwenyewe atende. Hili neno la mume wangu kuniambia sasa anataka kumwacha huyu mwanamke ni neno ambalo mimi kwangu linanichanganya, lakini pia kwangu linanipa tabasamu la nafsi, kwa sababu haya ni maombi yangu, naona kama yanaanza kujibiwa. Siku moja naikumbuka hii siku, mume wangu akaniambia, kuna siku nilikukuta jikoni na mwenzako nikataka kuzungumza kitu, lakini mwenzako alivyoleta vitu vya ajabu nikampiga vibao viwili. Kile nilichotaka kukizungumza sikuzungumza tena.
Nikamwambia mume wangu ni kitu gani? Mume wangu akaniambia ofisini sasa ninahamishwa kikazi. Nahamishwa kikazi kama unajua taratibu zetu za kiserikali. Napohamishwa lazima nihame, tunahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatoka kwa huwa Kilimanjaro tunahamia Dar es Salaam. Na kule tukihamishwa huwa lazima nyumba ama makazi kila kitu yameshawekwa sawa. Nikamwambia mume wangu ni jambo la kumshukuru Mungu kama tunahama na hapa itakuweje? Mume wangu akaniambia hapa ndo sijui. Hebu mke wangu nishauri. Mimi simuhitaji huyu mwanamke katika maisha yangu. Unajua mke wangu, tangu nipo na huyu mwanamke tuna watoto tu, lakini sioni maendeleo mengine yoyote wakati nafanya kazi. Yaani hatuna maendeleo, unajua hatuna kiwanja kingine, hatuna hata gari, tuna nyumba tu. Tena mke wangu nakushukuru kwa sababu kupitia wewe ndio hii nyumba ikasimama. Na pesa zingine hata hatujaimalizia hii nyumba vizuri. Pesa zingine nimetumia na huyu mwanamke, yani hata sijui ni nini ambacho naweza nikakishika niseme kwamba mimi nimekifanya kwa kipindi chote hichi. Nikamwambia mume wangu, lakini kama tunayo pumzi, tunayo nafasi ya kupambana na kurudisha vile vilivyopotea. Mimi naamini ni vilivyopotea kwa sababu vinaweza vikapatikana, yakipatikana tu maamuzi. Mume wangu akaniambia maamuzi kama yapi? Nikamwambia wewe ndio mwanaume, sina uwezo kukuambia lolote. Mume wangu akaniambia basi ndo unisaidie nitoke kwenye penzi la huyu mwanamke, sijui hata ametokea wapi kwenye maisha yangu. Unajua amenirudisha nyuma sana. Nikamwambia mume wangu basi, basi. Sababu hizo mimi nimezisikiliza, lakini mume wangu tumuombe Mungu. Mimi naamini sana katika kumuomba Mungu. Hata hapo mume wangu unapozungumza hayo maneno, mimi naamini ni Mungu tu. Umefika wakati Mungu amekuonyesha. Umefika wakati mume wangu nikaona kabisa ni ngumu mwanaume kutoa machozi. Lakini niliona mume wangu macho yake yakiwa ni mekundu, yani anaashiria kujuta, lakini hawezi kupiga goti kuniomba msamaha, lakini anaashiria, ana dalili zote za majuto, zote za majuto. Hata hili tu la kuniambia kuwa amemchoka huyu mwanamke, mimi ni mtu mzima, najua haya ni majuto tayari. Ni majuto. Nilizidi kupiga goti kumwambia Mungu asante. Kelele za huyu mwanamke masikioni mwangu zilikuwa kwamba wewe kuna sehemu umeniendea. Kuna sehemu naona umeamua kupambana, umeamua kumteka mazima huyu mwanaume. Akupende wewe tu. Watoto wako wawe wazima, wangu mie ni wazike. Nikamwambia mke mwenzangu, shoga yangu, usifikiri mimi sijaumia hata watoto wako walipofariki. Mimi pia ni mwanamke, najua unapata uchungu, umebeba mimba miezi 9 na mtoto anapoteza maisha, na ni takribani watoto watatu umewazika. Sio kwamba mimi napenda, pia ninaumia, lakini mimi naona tumuombe Mungu. Akaniambia kila siku nasema Mungu, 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 we mchawi wewe. Nikamwambia mimi sio mchawi, na hata sijui kuhangaika kama unavyoniambia kuhangaika. Hilo neno kuhangaika nalisikia kwako unalitamka, kuhangaika, kuhangaika. Kuhangaika ndo kwenye kunini huko? Akaniambia kuhangaika kwenye nini? Wewe ulikuhangaika ukamteka mume mara ya pili, wewe ujue. Tena inaonekana huko ulikwenda ni kiboko. Haya anatueleza Pendo. Pendo anasema mume wangu akaniambia mipango inazidi kuwa mizuri, na siku moja mume wangu akaniambia nimeshaipata njia. Hii inawezekana ikawa ni njia nzuri tu. Nikamwambia ni njia gani? Akaniambia sasa safari imeiva, kila kitu nimeshakitafakari. Ninachokifikiria hapa Moshi, hapa Kilimanjaro, hii nyumba tutafute wapangaji. Tena tutafute mapema tupate wapangaji, alafu nyie wote mtaondoka. Nikamwambia mume wangu tunaondoka? Akaniambia ndio. Wewe utaenda kwenu kusalimia na huyu mke mwenzako naye ataenda kwao kusalimia. Nikamwambia mume wangu, mara zote nilikuwa nikikuuliza huyu mwanamke hana ndugu. Wewe ulikuwa unaniambia hana ndugu. Nimeshakwambia Pendo, utakwenda kwenu kusalimia na wewe naye ataenda kwao kusalimia, alafu nitaenda mimi kule nilipopangiwa kazini kule Dar es Salaam. Nitakapofika nitawaambia wote mje tukutane, Alafu ni twende katika nyumba ambayo tunaanza kuishi maisha mapya. Nakumbuka siku mume wangu alizungumza tukiwa tumeketi wote wake zake. Sasa huyu ndio mume wetu anazungumza. Nakumbuka mke mwenzangu akasema sawa, na mimi nikasema sawa. Mume akasema kama mmekubali basi mimi nawatafutia nauli kesho, nawapa nauli kila mtu kwao. Alafu mimi kama mwanaume ndo nitawaita mjini Dar es Salaam, twende eneo ambalo mimi nimepangiwa. Nyumba tunaweka wapangaji. Na kama unavyojua tena, nyumba yetu sisi bado ni mpya. Kuna vyumba ambavyo ni vikubwa ambavyo vimekamilika, ni nyumba ya familia. Ni chumba kimoja tu ambacho tulikuwa tujakikamilisha. Kwa hiyo haikuleta muda mrefu kupata wapangaji kwa sababu ni nyumba nzuri. Kwa hiyo tulipata wapangaji mapema, sisi tukawa tumeshajiandaa kusafiri. Yes, kwa mambo yote mume wangu tukamwacha na kamilisha. Lakini kabla ya safari nakumbuka sentence ambayo mke mwenzangu aliniambia. Akaniambia, mimi nafikiri nakubali. Mimi lazima niambatane na mume wangu huyu, kwa sababu huyu mwanaume anataka kutuchezea sisi kiini macho. Hivi unajua Pendo, tusikubali. Wewe unakubali uende kwenu na mimi niende kwetu. Tumwachie mwanaume aende mwenyewe. Huyu mwanaume akienda kutuletea mwanamke mwingine awe watatu. Mimi unajua nilitabasamu. Nikamwambia Zainabu, kumbe inauma eh. Sasa Zainabu, we unamuonea wivu mume wa mtu wakati wewe mwenyewe pia ni kibaka. Yaani wewe umeiba mume, mwizi tena hutaki kuibiwa. Mwizi hutaki kuibiwa. Akaniambia una maana gani kusema hivyo? Ina maana bado una chuki na mimi? Nikamwambia hata mimi sina chuki na wewe. Mimi naenda kwetu, wewe unaenda kwenu. Naanzaje kuwa na chuki na wewe shoga yangu? Mimi nimekuumbia tu kwamba nashangaa mwenzangu, wewe umeniibia mume na wewe tena hutaki kuibiwa mume. Mbona mimi nimekubali ukawa mke mwenzangu? Wewe hutaki tupate mke mwenzetu watatu? Na kushangaa shoga yangu. Zainabu akaniambia hebu usinichoshe. Wewe kama unakubali wewe nenda kwenu, mimi naondoka na wewe mwanaume. Kumbe wakati tupo katika mabishano haya makali, huyu mume wetu alikuwa ndani, akatoka akasema mimi ndo kidume kwenye nyumba hii. Sasa hivi unafikiri nipo kwenye chupa? Sasa hivi sipo kwenye chupa, sauti ya mwanaume inaongea ndani hapa. Nimesema kila mtu kwao. Kila mtu kwao. Wewe kwenu Morogoro, huko kwenye mijohoro. Wewe kwenu pia. Ndipo Zainabu akaenda kwao Tanga, nami nikasafiri nikarudi kwetu Morogoro. Haya, hii ilikuwa ni amri ya mume wetu na hatukupinga kwa sababu tulikuwa tumeshapewa nauli na kujiandaa. Mabishano yakakoma pale, safari ikaanza. Nakumbuka mume wangu akanipigia simu kwa sababu nilifika salama nyumbani kwetu. Akaniambia mke wangu umefika salama na watoto? Nikamwambia nimefika salama. Pole mke wangu, nikamwambia asante mume wangu. Akaniambia nimekupigia mapema kwa sababu huko kwenu mtandao unasumbua kama kawaida. Basi hebu pumzika hata wiki moja ukae na familia nyumbani, alafu nitakutafuta. Nikamwambia sawa mume wangu. Basi mimi sikujua taarifa za mke mwenzangu kwa sababu hatukuwa na mawasiliano. Sikujua kama alipigiwa na yeye kuulizwa amefika kwao Tanga ama hakupigiwa, mimi sikujua. Lakini ninachokifahamu ni kwamba kila mtu alifika mkoa wake. Mimi nilifika kwetu nilikuwa niko salama, namshukuru Mungu, na watoto wangu wawili wote wamefika wakiwa salama. Haya anatueleza dada anaitwa Pendo. Yes, kuna nyakati tunapitia ngumu sana kupitia mkasa wa dada yetu anaitwa Pendo, tunapata shuhuda nyingi. Yes, nasoma message nyingi, napata comment nyingi kwa sababu kuna maisha ya watu ambao wanapitia, wengine tu huwa ni waoga kusema, kuthubutu kuzungumza. Kama uthubutu alionao dada yetu Pendo kunitafuta mimi Kijumbe Brand, nikamwelekeza hapa Radio Kila FM na kuja kutueleza haya. Kwa hiyo ni wengi wanapitia haya, lakini kikubwa Pendo anatamani mwanamke anayesikiliza haya ajifunze kuto kukata tamaa. Maisha mengine lazima yaendelee. Pendo anasema kama ningeasikia baadhi ya maneno ya watu waliokuwa wakiniambia kwamba Pendo, huyu mwanamke atakudhuru, ondoka. Lakini kuna kelele za watu wengine zilikuwa zikiingia masikioni mwangu kuniambia Pendo, vumilia. Pendo, vumilia kwa sababu utakiwi kumwacha mume wako waangamie na huyu mwanamke kwa sababu ni mpitaji tu. Usikubali ndoa yako iteketee, pambana mpaka tone la mwisho. Pambana Pendo. Nami naona uvumilivu wangu. Jamani, nilipita kwenye mapito mimi, nazungumza haya kwa sababu unapata nafasi ya kunisikiliza sasa hivi.
Ukiwa katika majukumu yako, kama kwenye biashara ama ni ofisini, lakini usiombe uyapitie ndio yapitia mimi. Jamani, nilipita katika moto, lakini bado naendelea kumshukuru Mungu. Sijui mwisho upo vipi, lakini nazidi kupaza sauti kumshukuru Mungu hata katika hatua ambayo mume wangu amebadilika. Mimi ni ule swaiba wako, nazidi kuelezea yale ambayo Pendo ananieleza na mimi naleta kwako masikioni, wewe Mtanzania ambaye umeamua kunisikiliza. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Tunayo mengi ya kueleza Pendo ambayo anataka sisi tuyafahamu. Pendo anasema baada ya wiki moja kupita, mume wangu alinipigia simu akaniambia kila kitu nimekiweka tayari, basi nami nakutumia nauli mke wangu Pendo, familia yangu muweze kuja huku Dar es Salaam. Mimi niwe mkweli, sikuwahi kukanyaga Dar es Salaam kwa sababu ruti yangu mimi nilikuwa ni Morogoro, Moshi, Moshi, Morogoro. Kwa mara ya kwanza natoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Ilikuwa ni furaha sana kwangu. Kwa namna moja ama nyingine, huenda kawa wewe Dar es Salaam umefika, kuna vingi umeviona. Mimi niweze kusema ukweli jamani, mimi mshamba, Dar es Salaam niliona kama naenda Ulaya. Tena vile ambavyo mume wangu amenitumia nauli na akaniambia basi ufike salama mke wangu, nakusubiri. Kuna kituo kinaitwa Ubungo. Ukifika hapo basi mimi utanikuta. Mimi hata sijui Ubungo. Najua Ubungo labda nitakuta na mti mkubwa, yani nilivyokuwa najua Ubungo hapo nitakuta mti mkubwa wenye vibungo. Nilikuwa sijui kama Ubungo ni kituo. Lakini hii mimi ni ushamba wangu kuelekea Dar es Salaam, na furaha yangu ilikuwa imezidi kifani. Basi safari yangu ikafana, mimi na watoto wangu wawili. Mungu akatujalia kweli tukafika hapo Ubungo, anapaita Ubungo. Yes, Ubungo. Tukafika kweli, tulipokelewa na furaha. Unajua nilicho kinote kujua mume wangu amebadilika. Tulivyokuwa tunashuka kwenye basi, jamani, mume wangu aliwarukia watoto, aliwakumbatia watoto. Unajua wakati nashuka kwenye ngazi za basi ilibidi nimtazame mume wangu. Nilipatwa uchungu mpaka machozi yakawa yananitoka. Jamani, mambo huwa yanabadilika hivi. Mume wangu leo anawakumbatia watoto wake kwa mara ya kwanza katika tabasamu zito kama hili, tukiwa tunashuka kwenye basi. Hili ni tabasamu la mume wangu. Nikasema Mungu asante, huyu ndo mume wangu sasa. Huyu ndo mume wangu mpya ambaye amezaliwa upya. Nilikuwa na kuomba Mungu umbadilishe, tena umembadilisha mpaka amepitiliza. Jamani, mume wangu kumbe ana meno meupe. Mume wangu kumbe anatabasamu vizuri hivi. Nikasema Mungu asante. Wakati huo wakawa wamewapokea watoto, basi nami tukasogea taratibu. Mungu akaniambia tuwezi kwenda nyumbani hivi. Nikamwambia basi mume wangu, najua hata nyumbani ni wapi, mimi hata ukiniacha hapa sijui naenda kushoto, kulia, nyuma, mbele. Akaniambia basi tupate sehemu kidogo, tupate juice, tukae hapa tupate na keki kidogo, alafu ndo twende nyumbani. Kwa sababu tulifika, unajua tumefika mchana mchana kama vile sijui saa 8 ile, basi Dar es Salaam jua kali kama lote. Akaniambia sasa hivi jua linawaka, tupate sehemu juice, tupate na keki kidogo, alafu ndo twende nyumbani. Jamani, huu ndo upendo, haya ndo mapenzi naanza kuyaona kwa mume wangu. Pendo anatuambia nini? Tupate break, tunakuja kuendelea. Asante sana rafiki ambaye unaendelea kuyasikiliza mengi mazuri, na mimi ninayo habari njema. Wakati naendelea kuyaleta haya kwako, basi yes, nimepata mawasiliano na dada yetu Pendo. Anasema hivi sasa basi anatupatia picha ya mume wake, yes, ili tuweze kuangalia. Ana furaha sana kutokana na upendo ambao upo. Anatupatia picha ya mumewe ili tutaweza kuiweka pale basi katika mtandao wetu ili uweze kuona namna gani ambavyo yeye ana furaha kuona mume wake amebadilika. Na baada ya mkasa huu basi tuweze kuiweka pale kwenye mitandao uweze kuiona. Na unaweza kufuatilia mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, na ukamuona mume wake Pendo. Tutamweka hapo baadaye, lakini nikukumbushe iko njia nzuri bora kabisa ya kufanya mazoezi. Unajua baiskeli ndio njia pekee ya kufanya mazoezi. Basi na kuhamasisha sasa hivi ufike katika ofisi za ABC Bicycle Company Limited ambazo zinapatikana pale mjini Moshi mkabala kabisa na NMB Mawenzi. Ufike pale kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi. Unaweza kupata baiskeli yako ya kisasa kabisa kwa ajili ya mazoezi kwako wewe mtu mzima, lakini pia hata ya watoto pia baiskeli pia unaweza ukaipata pale. Fika pale Ujipatie baiskeli nzuri kabisa kwa ajili ya mazoezi. Kizuri ni kwamba namba zao za simu ni hizi hapa kupitia 0757 55 91 41, 0757 55 91 41. Wapigie ABC Bicycle Company Limited uweze kujipatia baiskeli kwa ajili ya mazoezi. Pendo anasema hatimaye baada ya kumaliza kupata kinywaji, juisi pamoja na keki, mume wangu yuko busy na watoto wake. Huyu ndo mwanaume ambaye mimi nilikuwa nikiomba Mungu ambadilishe. Yuko busy na watoto wake. Yaani anaongea nao, anacheka nao. Nikasema Mungu wangu, haya mambo huwa hutokea. Ni nini hiki kimetokea? Lakini nafsi yangu ilikuwa imejaa tabasamu sana nono. Yes, tabasamu nono. Nakumbuka mume wangu akaniambia basi tuelekee nyumbani ukapafahamu nyumbani. My wife akaanza kuniita yale majina mazuri, jamani, kupendwa nyie. Yaani tuseme mapenzi yamezaliwa upya. Tupo kwenye gari ananiambia mke wangu nikwambie kitu. Yaani kila saa mke wangu nikwambie kitu. Wakati mwingine hana hata kitu kipya cha kuniambia, hana kitu kipya. Ni ile furaha tu. Kila saa ni mke wangu nikwambie kitu. Namwambia niambie mume wangu. Yaani Dar es Salaam ni nzuri sana. Na wewe mke wangu ulivyo utapendeza sana. Mke wangu ni mrembo. Nikasema jamani, siku zote alikuwa ajui mke wake mimi mrembo. Basi mnatabasamu tu moyoni mwangu. Nikasema asante, kama urembo umezidi. Basi ende kwa mume wangu alikuwa safarini kwa muda. Basi tukafika katika nyumba hiyo. Nyumba jamani ni nzuri. Akaniambia tena jamani, mke wangu umeipenda? Nikamwambia mume wangu hata kama sijaipenda na nyumba ambayo umepangiwa na serikali tunaweza tukabadilishiwa. Mimi sina neno, nyumba nzuri mbona? Akaniambia mke wangu nafurahi. Kama umeipenda basi nami nafurahi. Nakumbuka tukaingia ndani, kweli nyumba ni nzuri tu, haina shida. Ni nyumba ambayo ni ya familia, tumepewa, tutakaa hapa, tutakuwa tukiishi hapa. Nafurahi kazaliwa upya. Nakumbuka nilimpigia simu mtu ambaye mara nyingi tunashauriana naye, mtu ambaye mara nyingi ni rafiki yangu. Sasa hivi nipo Dar es Salaam. Sasa nimempigia simu ambaye yupo kule Moshi, sasa Kilimanjaro. Nikampigia simu kumwambia jamani, asante kwa kuendelea kuniombea. Ni mtu ambaye pia tulikuwa tunaomba pamoja. Nikilia naye analia pamoja na mimi jamani. Akaniambia Pendo, vumilia, iko siku utakuja kuniambia. Hata nilipoanza kuona vitu vinavyotokea vya ule mwanamke mwenzangu, akaniambia Pendo, Mungu anataka uone ukuu wake na kuna siku utasema Mungu asante. Nikampigia simu nikamwambia hivi, unaweza ukaamini mume wangu sasa hivi, yani hata akiwa kazini anapiga simu anauliza, au mimi nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Namuuliza nikupikie nini mume wangu? Ananiambia anachotaka kupikiwa, basi mimi namtengenezea. Tunakula pamoja, tunakaa pamoja, tunacheka pamoja, tunakaa vizuri. Jamani, familia imekuwa ni ya upendo na ya amani. Akaniambia Pendo, mdogo wangu, endelea kumwomba Mungu. Unajua watu hawajui tu, kuna nyakati inabidi uweke ulinzi kwa mume wako. Pendo, ulijisahau. Usifikiri ukifunga ndoa ndio imeisha. Ndoa inafungwa, unapewa cheti, lakini bado huko nje kuna vitu huwa vinaendelea. Mume wako lazima atafutwe. Mume wako lazima kuwe kuna watu ambao lazima watafute hivi vitu. Na usipokuwa makini kurudisha ndoa yako, kupambana kuilinda ndoa yako, lazima adui aingie. Na adui anapoingia, anaingia kwa spidi kubwa. Ndipo unashtuka wakati ashamaliza asilimia zote. Sasa kilichofanyika Pendo kwa mume wako, kuna watu wanawateka waume za watu wewe. Hujui tu Pendo, kuna mtu akimkamata mume wa mtu afurukuti. Mume wako alitekwa, mume wako alikamatwa. Kuna watu wanazungumza ile kuweka mwanaume hapa kwenye mkono, basi mmeo aliwekwa kweli. Kuna watu wakimkamata mume wako wamwachie, na alikuwa amekusudia. Nikamwambia nashukuru kwa kunifungua macho. Akaniambia tena zidi kumuomba Mungu, zidi kumshukuru, zidi kumuomba Mungu azidi kuwalinda familia yenu, kwa sababu bado vita na mapambano yanaendelea. Nikamwambia nashukuru. Siku zikasogea, nyakati zikasogea. Haya anatueleza Pendo. Pendo anasema siku moja mume wangu alipigiwa simu, na simu alivyopigiwa hii simu nikaona mume wangu amepokea simu hii kama vile anaongea, lakini kwa Kama vile amepata kigugumizi. Unajua kuna staili ya kuongea na simu, unaona mwanaume anasema tu mm, mhm, mm, aha, ehe, mm. Yani usikie yeye akisema neno, unasikia tu ni mtu wa kuitikia na kukubali kitu ambacho kinazungumzwa, alafu unasikia mm, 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 mm. Yani kama vile anaitikia, alafu ikifika sehemu anakataa. Mm, mm, mm. Yani kasema ni nini hiki? Ni kitu gani ambacho mume wangu anaongea nacho? Sasa mimi ninamtizama akiwa yuko sehemu ya kulia chakula. Sasa yani tumeshamaliza kula, ndiye anaongea na hii simu. Nasikia tu mhm. Mm, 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 mm. Yani nikashindwa kuelewa ni nini hiki. Ndipo baada ya kuongea na hii simu, mume wangu wakati anaongea na hii simu, mimi nilisogea mpaka pale karibu kabisa. Unajua hizi simu zetu huwa unaweza kuongea naye, lakini nikasikia kwa mbali kabisa anapoongea na hii simu ni sauti ya yule mwanamke. Nikasikia ni sauti ya Zainabu. Naijua kwa sababu ni mwanamke ambaye nimeishi naye. Huyu ni mwanamke mwenzangu, namjua na naijua sauti yake. Nikasikia mume wangu kumbe anaongea na Zainabu. Huyu Zainabu ambaye aliutesa moyo wangu kwa muda mrefu, na sasa hivi furaha ya moyo wangu imerudi. Zainabu anamwambia nini mume wangu? Na mume wangu atajibu nini katika mazungumzo yake kati yake yeye na Zainabu? Haya tunapaswa kuyajua siku ya kesho Ijumaa. Muda wangu umekimbia sana. Ni nini Zainabu na mume wa Pendo wanazungumza? Hebu tujiongee mpaka kesho tuweze kujua yapi yanazungumzwa. Muda wangu umekimbia sana. Ni kuna wimbo mzuri tu ameimba Maua Sama. Wimbo huu ameuchagua dada yetu Pendo, anautuma moja kwa moja kwa Zainabu. Hebu pata muda wa kusikia wimbo, yamkini una ujumbe wa Zainabu ambaye aliutesa sana moyo wake na maisha yake.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.
So why natembeza mboko, vitu navyofanya usifanye in front of my eyes, naleta mkorogo. Why you they keep on telling me lies? Si halali kibodo, we hubagui tupete kono. Zai, najua ndiyo sababu kwenye penzi langu nipate tabu. Zai, mwache mume na kuomba. Zai, kweli Mungu anakuona. Zai, maji kinuni waponda. Walai,